Muhimu yamekwisha kuzungumzwa. Mimi nataka kuwapa tu taarifa moja. Mtoto wenu Kashindye nimeamua kupanda majukwaa kwa sababu wazazi wangu mnaibiwa. Mnaibiwa fedha zote zinazokuja huku kijijini zinakomea halmashauri. Halmashauri zinakuja fedha za kutengeneza barabara. Mwaka jana zilikuwepo bilioni 1 na milioni 600. Barabara yenu haikutengenezwa. Mwaka huu zimekuja bilioni 2, hawajazichakachua. Naomba mnipe kura niziwahi hizi pesa zitengeneze barabara kabla hawajazichakachua. Mbili, tulikuwa na Tundu Lissu, mikutano fulani tulikwenda, alikuwa na vitabu vya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali zinaonyesha kwamba mwaka jana shilingi milioni 818 na laki 6 zilipaswa zifanye kazi za maendeleo katika wilaya hii, matumizi yake hayajulikani, zimeingia matumboni mwa watu. Katika kitabu hicho hicho kunaeleza kwamba halmashauri ya Igunga haikupeleka vijijini milioni 61 ili ziwasaidie kuleta maendeleo katika vijiji, ikiwa ni fidia ya ushuru uliokwisha kufutwa na serikali. Hela zikaliwa hizo. Badala yake, badala ya hizo pesa kuja kuwasaidia huku, mnaambiwa mchange kujenga shule, mchange kujenga zahanati, mchange kufanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika hapa, kutengeneza madawati, sijui kufanya nini. Pesa za madawati hata mwaka huu zipo na mwaka jana zilikuwepo. Hela za nyumba za walimu zilikuwepo na mwaka huu zipo, tena zilitumika na zingine zikabaki. Swali, kwa nini nyie mnachangishwa? Tundu Lissu mwanasheria wa kimataifa anatuambia kwamba sheria ya michango na ushuru Tanzania ilifutwa mwaka 2002. Igurubi mnatoa ushuru hamtoi? Michango mnachanga hamchangi? Ukombozi umefika. Nimeyajua haya tarehe 2 mkinichagua, baada tu ya kutangazwa mimi mbunge, na wao wanajua ushuru wote marufuku, michango marufuku, kwa sababu pesa zipo. Mimi nawaomba mkatae kuchanga, mkatae kulipa ushuru. Tanzania haina gereza hata moja la kukusanya watu hao na kuwaweka gerezani, na dunia itawashangaa. Kwanza sheria ya kuwashtaki mahakamani haipo, na ukisikia mchango maana yake ni kitu cha hiari, si ndio? Vya lazima vinaitwa kodi, si ndio? Hilo limeisha. Kwa hiyo naomba tu kura zenu niwakomboe kwa hilo. Lakini kuna jambo moja limeniudhi sana. CCM wamekusanya wazee wachovu kuja kuwadanganya ninyi eti ni mabingwa wa kuongea Kisukuma. Wa kwanza Magufuli, akifika hapa ameletwa kwa sababu ya kuongea Kisukuma. Akifika hapa muulizeni, daraja letu la Mutu na barabara nzima hela ziko wapi? Na kama unazileta sasa, ulikuwa wapi kujenga miaka ya nyuma? Na ukijenga leo watu wetu waliokufa unatufidia nini? Muulizeni. Mwingine anayeletwa hapa ni Mkapa, na na uhakika Igurubi ni senta kubwa, wanakwenda kumleta. Niwaibie siri moja tu. Kitabu hiki kimeandikwa Kinyamwezi, Tanzania Opportunities for Mineral Resource Development, fursa ya uendelezaji rasilimali za madini Tanzania. Hiki kitabu kinaonesha madini yote yanayopatikana Tanzania na kimesainiwa na Benjamin William Mkapa na kimeandaliwa na Kafumu na watu wengine. Leo hao hao majizi wakubwa wamemleta Kafumu aje kufanya nini? Kugombea ubunge hapa. Hiki kitabu kimeuzwa Ulaya, wawekezaji, unajua kule Ulaya Wanaosoma shule za msingi hiki kitabu wanakijua na wanajua Tanzania kuna dhahabu, kuna almasi, kuna kila kitu. Akikuwa anakuja kuchimba almasi huku. We mtu wa Igurubi hujui hiki hapa. Kama Kafumo anatupenda, kwa nini hajaja kutuambia kwamba kuna madini gani Tanzania? Mkapa ameweka sahihi kitabu. Kitabu kidogo hiki ni ramani. Mnaona rangi rangi kidogo? Rangi hizi zinaonyesha upatikanaji wa madini. Hapa ni dhahabu, ni almasi. Huu ukurasa wa kwanza, kuna kurasa 7. Hapa ni mahali panapopatikana almasi.